Welcome once again katika mfululizo wa tutorial zetu za kamera, na kama nilivyokuahidi na kuletea aina za lens za kamera na matumizi yake. Katika tutorial iliyopita tuliangalia mambo ya msingi ya kujua kuhusu lens, lakini kwa wakati huu tutakwenda kuangalia aina mbalimbali za lens pamoja na matumizi yake, inatumika wapi na inatumika katika namna gani. Niseme kwamba jitahidi ufanye kila namna uzitazame video zilizopita kwa sababu tutorial hizi zimeweka katika mfumo wa series. Kwa kila ujumbe uliopita una build up kwenye ujumbe ambao unafuata. Kwa ni muhimu sana. Lakini kabla ya kuendelea kusikiliza, ningekuomba wewe ambao huja subscribe uka click subscription button hapo, uka subscribe kwenye channel yetu ili uweze kuendelea kupata updates za video mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kupandishwa. Lakini zaidi ya yote naomba like pamoja na usisahau kucomment hapo chini baada ya kuitazama video hii, lakini nitafurahi zaidi nikiona kama utashare video hii na mtu mwingine pia, ama ukashare katika social media platforms zako ili maarifa na elimu hii iweze kusambaa zaidi na zaidi. Basi tuendelee tuangalie hizi aina mbalimbali za lens. Sasa kabla ya kutazama aina, kwa maana ya kwamba aina zilivyo, tutazame kitu cha msingi sana ambacho wakati mwingine huwa tunakiconfuse kidogo. Categories za lens. Lens imekuwa categorized katika aina mbili au katika namna mbili. Kuna kitu tunakiita zoom lens, lakini pia kuna kitu tunakiita prime lens. Kwa nini inaitwa zoom lens na kwa nini inaitwa prime lens? Zoom lens ni lens ambazo zinakuwa na range ya focal point, ile tunasema focal length. Kwa maana inaweza ikawa na focal length maybe kuanzia 18 mpaka 55, ama labda 5 mpaka 6, ama 8 mpaka 20, yani kunakuwa na range. Kwa hiyo inakuwa na namba ambazo ziko kwenye damu, na hii inatupa tu picha ya pili au inatupa ujumbe kwamba hizi ni lens ambazo unaweza ukazoom, kwa maana ukabadilisha ile focal length. Lakini prime lens zenyewe kama unavyoziona zenyewe zinakuwa na focal length namba moja tu, kama unavyoweza kuiona, hii ina 16 na hii hapa ina 100. Manake hii inatupa tafsiri kwamba hii this is not zoom, haiwezi ukazoom, hakuna zoom link hapa, unapiga picha hivyo hivyo kama jinsi ilivyo. Sasa katika mazingira yetu kwa sehemu kubwa zoom prime lens ambayo tunaitumia ni ile lens ya 50. Sema 50 mm ile inakuwa ni prime lens, huwezi ukazoom. Lakini kama una budget kubwa, zipo lens ambazo sio za kuzoom ambazo ni prime lens hata ya milimita 100, ambapo hii milimita 100 ni lens ndefu sana. Ni lens ambayo ina focal length kubwa sana na ni lens kubwa sana, lakini still tunaiita prime. Kwa prime sio kwamba 50 ile ndio prime, no. Kuna prime nyingi nyingi tu. Hii 16 ni prime, 50 ile ni prime, hata hii 100 ni prime. Utasema prime lens inaweza ikawa ni hizi wide ama inaweza ikawa ni hizi telephoto, kwa sababu watu tunasema kwamba lens ambapo inakuwa na milimita 70 kwenda juu, basi tunaingiza kwenye group la telephoto. Na zoom lens ni kama unavyoweza kuziona, zipo nyingi. Lens yote ambayo ina zoom, lens yote ambayo ina range, kwa mfano hii 75 kwa 300, hii 18 kwa 55, hizi ndio watu tunaziita zoom lens. Kwa those are two categories za lens. Lakini sasa twende kwenye aina ya lens zetu ambazo tunatamani kujifunza. Sasa inawezekana wewe ukawa umejifunza tofauti na sio mbaya pia, lakini mimi nataka nikufundishe aina nne za lens, na hizi aina hizi yani tunasema is according to matumizi, yani according to uses. Kutokana na matumizi tofauti tofauti ya lens, mimi nimezicategorize katika aina nne. Kwa maana tuna macro lens, tuna portrait lens, tuna wide lens na tuna telephoto lens. Inategemeana na matumizi. Tunaanza na macro lens. Macro lens ni nini? Zenyewe zinatumika kucapture zile small, very small objects. Kama unavyoweza kuona, tuna hii ambayo ni prime lens, na of course hii Canon 100 Lens imesifiwa sana hata ukiingia kwenye mtandaoni kwamba is one of the very best lens kwa ajili ya macro. Tunasema macro maanake ni vitu vidogo, sisimizi labda ya kipepeo anapigwa na details zote zinaonekana, ama tunasema panzi anapigwa na details zote zinaonekana. Tunamuona pia huyu Canon 14 mpaka 35. Huyu licha ya kwamba ni wide, lakini pia ni moja kati ya macro ambao ni wazuri sana. Wanafanya kazi vizuri sana. Huyu ni tunamuita ni zoom lens, lakini huyu according to category huyu ni zoom lens, lakini huyu ni prime lens, lakini wote wanafanya vizuri sana kwenye kupiga vitu ambavyo ni vidogo. Tunaweza tukaona na mifano yake. Kwa mfano huyu ni panzi sijui ni nini, lakini kichwa chake kimepigwa na kimekuwa zoomed kiasi ambacho we see the details. Sasa jaribu kutumia kamera yako tu ya kawaida uweze kufanya kitu kama hichi. It's very impossible. Lakini lazima uwe na ile tunaita macro lens kama hizi ambazo nimekuonesha, na they are very expensive. Gharama yake sio ya mchezo, na kimsingi yani hazioni, yani kuipata ni issue, lakini zinapatikana, it depends na bajeti yako, lakini nadhani gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaona hiyo ni product yake. Hata hii, can you imagine, huyu anaweza akawa ni panzi ama ni kipepeo, kichwa chake kimekuwa kimetokea namna hii, maanake inahitaji lens ambayo it's very macro kufanya kazi hii. That is macro lens. Ya pili ni portrait lens. Hii inatumika kupiga hizi portrait picture, ambayo sasa katika mazingira yetu lens ya 50 hii hapa, 50 mm. Hiyo ni lens nzuri sana kwa ajili ya kupiga hizi portrait picture. Photoshoots ndio hizo portrait. Kwa mfano these are example of portrait picture kama hii hapa, hii unaona ni zinatokea vizuri na zina maintain details. As you can see, tunaona details kabisa hapa. Imepigwa na 50 mm, hii imepigwa na 50 mm, hata hii imepigwa na 50 mm. Kwa hiyo they are very good for portrait. This is one of the example ya portrait pictures. Kwa photoshoots zote ni portrait kwa lugha nyepesi. Then tuna wide photos. Hizi wide photos zinatumika kupiga hasa kwenye landscape. Hii ni mfano wa wide. Mfano hii Canon 10-18, na wide nyingi zinakuwa na focal length ndogo. 10-18, yani hiyo inatupa tafsiri kwamba that's very wide, wide inafanya sana wide picture. Sasa hii ni nzuri sana kwenye kupiga wide kama mfano hii. Though siku hizi kuna teknolojia imekuja, kuna vikamera fulani vidogo sana vinapiga sana wide. Huwezi ukapiga hii picture labda kwa kutumia lens yako tu ya kawaida. Huwezi ukapata hii full frame namna hii. Kwa this wide photo imetumika, mtu kakaa kwenye engo moja ya uwanja kapiga sehemu kubwa ya uwanja imetokea. Lakini ukiangalia kuna mfano kama huu, tunapiga cities kama hii. Unahitaji wide photo ambayo itapiga full frame kabisa namna hii. Hmm? Hii pia mfano mwingine wa wide ni huu jangwa hili. Unapiga unapata sehemu nzuri kabisa. Na hii pia mji city ile imekaa vizuri, na hii unaona savana, sijui ni jangwa, sijui ni nini, lakini unaweza kupata picha nzuri sana ya wide. Na unaweza ukajifunza kitu kimoja kwenye hizi lens za kupiga wide. Nimesema zina focal length ndogo, kwa maana 10 kwa 18 milimita ni ndogo sana, na kama ni focal length ni ndogo, definitely inakuwa inatengeneza depth of field, na that's why unaweza ukaona hakuna sehemu ambapo amepewa focus sana kuliko sehemu nyingine, yani haija separate, kila kitu kimeonekana katika uhalisia wake. Kwa hatuwezi tukasema tumweke focus huyu, tuweke focus hapa, no, kila kitu kinaonekana katika focus ambayo tunasema ni flat. Focus yake inakuwa ni flat, kila kitu kinaonekana focus flat, hakuna sehemu ambayo imeseparate. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo unaweza ukatofautisha. The other thing ni mfano huu uwanja, amekaa hajakaa mbali sana na uwanja ulipo, lakini ameweza kuupata uwanja wote na bado kuna eneo limebaki. Na hiki sio kitu kidogo. Hii ni dude kubwa, lakini unahitaji wide lens.
Na mwisho pia tunaweza tukaiona telephoto lens. Hizi ndo zile lens kubwa kwa ajili ya kucapture distant image, kwamba kitu kiko kule mbali, wewe uko huku, unaweza ukakizoom na still ukapata picha ambayo ni nzuri zaidi. Zinatumika kwenye sport, kwenye wildlife, kwa mfano kwenye kupiga ndege. Kama in fact huwezi ukawasogelea ndege kwa sababu ukiwasogelea kwenda kupiga picha watakimbia. So unahitaji lens ambayo ina focal length kubwa sana kama hii, labda unaweza kukuta labda sijui ni 500 kwa 800 ili uweze ukacapture hiyo image. Ama kwa mfano unapiga wanyama wakali namna hii, huyu huwezi kumsogelea, atakumaliza. Kwa hiyo unakaa kwa mbali, unapiga picha yako na still you maintain the details. As you can see, unaona kabisa picha ina details zote katika namna zote. Kwa hiyo you need hata huyu amekuwa zoomed kabisa mpaka kichwa chake kinaonekana. This is a product of telephoto. Na niseme kwamba labda kwamba unapotaka kununua lens ni lazima sasa uzingatie. Je, unataka kununua lens kwa ajili ya nini? Je, unataka kwa ajili ya kupiga labda vitu ambavyo ni vya mbali, leo kwenye sport, kwenye masuala ya sijui wildlife, unataka sijui vitu ambavyo unavipiga kwa mbali, unahitaji kuinvest fedha ukapata lens kubwa namna hii. Je, unataka kupiga labda pia hata kwenye sport au unataka kupiga picha za landscape, picha za nature na nini, invest kwenye wide lens pia. Unataka kupiga picha ambazo ni hizi tunasema portrait, nunua hiyo lens ya 50 uweze kupata portrait lens yako. Je, unataka kuinvest kupiga macro object, jipinde, nunua lens yako ya macro ili uendelee kupiga hivyo vitu. Kwa mfano masuala ya utafiti, you really need this lens. Una nguvu ya ziada, nunua lensi zote. Nunua hizi, nunua macro, nunua portrait, nunua wide lens, nunua landscape, hizi for telephoto. Unakuwa nazo kwenye package yako na mwisho wa siku zinakusaidia, unakuwa kazi yako ni kubadilisha tu, kuweka moja baada ya nyingine, kwa maana unakuwa tunasema unakuwa full package photographer. Na niseme hizi lens zote nimezi display hapa, they are very expensive, ni zina gharama kubwa sana. Na kwa mfano hii inaweza kukupa option zote, yani hii inaweza ikakupa except maybe kwenye ile macro inaweza ikapata challenge kidogo, lakini hii inakupa option zote. Lens kama hii ni nzuri sana hata kwenye video, though sio wide sana, sio wide kabisa tuseme, lakini inaweza ikakupa image ambayo iko very very, tunasema image with very shallow depth of field, maanake image ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuseparate. Sasa zinauzwa bei, unaweza kukuta labda hii ni milioni 5, milioni 6, milioni 3, milioni 2. Hey, gharama kubwa kuliko hata kamera, lakini unaweza ukaanzia chini, unaweza ukaanza kidogo kidogo, ukaanza kwa mfumo huu. Kamera yako labda ni hii. Hii inasimama badala ya telephoto kwa kuanzia, not bad. Hii inawezekana ni 70 kwa 300, sio mbaya ukaanzia na hii, na nadhani gharama yake kwenye soko inawezekana ni 500,000 sasa hivi. Ama kwa sababu hii nadhani ni 25 kwa 100 na 500,000 nafikiri 400,000. Hii ndio hii ya 18 kwa 55. Mara nyingi ukinunua kamera wanakupatia, hata ukinunua hii 7D lazima watakuletea hii hapa. Na hii ni hiyo lens yetu sasa ya 50 ambayo sasa hivi naona kwa bei ya kisasa 350,000 mpaka 400,000. Hata huyu 350,000, 300,000, huyu 300,000 hapo, 500,000, inacheza pande hizo hapo, haiwezi kuzidi 500,000 hii lens. Kwa huyu ukawa unamtumia kwenye portrait, lakini pia unaweza ukamtumia kwenye macro, lakini pia huyu unaweza ukamtumia kwenye wide, ukamtumia kwenye wide kwa sababu kama ameanza na 18 maana yake 18 is too wide, na huyu ukamtumia kama kwenye telephoto, wakati unaendelea kujipanga ili uweze kufikia malengo yako. Na hii ndio kamera yako kwa mfano. Na kitu kingine ambacho natamani nikizungumzia ni hii. Hii inaitwa battle grip.
Ni kitu ambacho unakifunga tu kwenye kamera, kwa maana humu ndani unaweza ukaweka betri zaidi ya moja, betri mbili, na ukafanya kamera yako ikaweza kutumika kwa muda mrefu kabisa. Sasa niseme kwamba hapo tumefika mwisho wa video yetu hii ya aina za lens pamoja na matumizi yake. I hope kwamba kuna kitu fulani ambacho cha msingi sana umejifunza. Asante sana kwa kufuatilia. Tuendelee kuungana tena katika video nyingine. See you next time.